Hii jisikie nyumbani, sahau mambo yote ya nyumbani, uwepo mahali hapa kiroho na kimwili. Bwana asifiwe sana. Ili muda huu ulioutumia kuja hapa usiwe wa hasara, lakini uwe wa faida. Bwana asifiwe sana. Basi tunapenda kuwakaribisha wageni asubuhi ya leo. Kwa kama wewe ni mgeni na umefika mahali hapa ni mara ya kwanza au ulikuwa umesafiri lakini leo uko pamoja na sisi, basi ninapenda usimame pale ulipo. Kasoro wageni wetu kwenye madhabahu wao watakuwa na wakati wao, lakini sisi huko, kama wewe ni mgeni, basi kama una Biblia au mkoba, basi ubebe. Kuna viti vya wageni hivi vyeupe hapa mbele, utakuja hapo. Naomba mashemasi na wahudumu waweze kuwasaidia wageni wetu. Karibu.
Karibuni wageni hapa Shalom Temple. Karibuni wageni. Karibuni wageni. Karibuni wageni hapa Shalom Temple. Karibuni wageni hapa Shalom Temple. Karibuni wageni. Karibuni wageni. Karibuni wageni hapa Shalom Temple. Karibuni wageni. Karibuni wageni. Nyumbani kwa Bwana. Hapa Shalom Temple. Shalom Temple. Shalom Temple. Wakina baba, wakina mama, na watumishi, na waimbaji. Shalom Temple. Shalom Temple. Hallelujah.
Amen. Basi wageni wetu, napenda niwajitambulishe kwenu. Naitwa Stephen Masuzya, ni miongoni mwa wazee wa kanisa wanaomtumikia Mungu mahali hapa. Basi naomba wageni wetu msimame ili muweze kulisalimia kanisa. Naomba msimame wageni wetu. Tunawapenda, mjisikie nyumbani. Kwa vile si rahisi, muda wetu sio rafiki, mtatusalimia kwa kutupungia mikono. Mtapunga mbele, nyuma, kulia na kushoto kwa ishara ya kuweza kutusalimia. Karibuni kwa ishara ya kutupungia mikono. Karibuni. Amen. Amen. Mnaweza kuketi. Bwana asifiwe. Injili kamili ya Kristo. Leta mamilioni katika nyumba ya Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Samahani sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu ametupa kibali kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Ni kipindi cha matangazo na matangazo machache tu. Basi naomba unitegee masikio yako. Bwana asifiwe sana. Tangazo la kwanza katika siku ya leo ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2019 ni maombi yetu ya kitaifa yanaendelea kama kawaida kila siku saa 10 jioni mpaka saa 12. Bwana asifiwe sana. Ni ya siku 40 ya kufunga masaa 12, yatamalizika tarehe 17 na mwezi wa pili mwaka 2019. Nikuhamasishe kwamba siku hizi zisikupite bure. Hebu zitumie upate kitu kwa Bwana. Maana maono ya kanisa kupanga kitu hiki ni mema mno na ni mazuri sana. Kwa hiyo ni wewe kuzingatia na kuyafanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Hebu usikose hata kipindi kimoja, labda uwe na sababu maalum, lakini kama una nafasi ni vizuri kufika, kwa sababu tuliambiwa kwamba tuzingatie kufika saa 10 mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Tangazo la pili, kikao cha halmashauri ya kanisa kitafanyika hapo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2019 siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi.
Ni kikao cha kupokea taarifa za idara na ofisi ya mchungaji kwa mwaka mzima tangu Januari mpaka Desemba mwaka 2018. Hivyo wakuu wa idara na wakuu wa vituo ambao hawajachukua fomu za kujaza ripoti hizo wamwone katibu wa kanisa kuchukua fomu hizo. Yawezekana katikati ya wiki hukuweza kupata nafasi, lakini leo basi usiondoke bila kuchukua fomu ambazo zinajazwa kwa ajili ya taarifa hiyo, maana kuna utaratibu maalum ambao umeandaliwa kwa kutoa hizo taarifa. Kwa hiyo kuna fomu maalum kama ni mkuu wa kituo au kama ni mkuu wa idara. Kwa hiyo hebu tufike ofisi ya mchungaji kuweza kupata hizo fomu. Kama kiongozi wako atakuwa hayupo, basi ni vizuri wewe ambaye uko pamoja kwenye kituo kile ukafike na kuchukua hizo fomu. Bwana asifiwe. Tufanye hivyo ili kwamba tunao muda wa kutosha. Tarehe 26 bado kuna nafasi. Sasa tukichukua fomu mapema, tutaandaa ripoti mapema, muda utakapofika hatutakuwa na udhuru. Ni vizuri tufanye kwa wakati. Bwana asifiwe. Amen. Tangazo la mwisho, utunzaji wa mazingira ya kanisa. Ni wajibu wetu kutunza mazingira yetu ya kanisa. Tunatakiwa kuwaangalia watoto wasiharibu maua na nyasi zilizopandwa hapo nje ya kanisa. Wamama wenye watoto wawadhibiti watoto wao. Niwaombe, nafikiri ni tangazo ambalo tunalirudia kila wakati, sio mara ya kwanza. Ni wajibu wetu kutunza mazingira. Wako watu ambao wamejitoa kufanya kazi hizo, kulipamba kanisa la Mungu. Tunayo maua watu wametoa, ni gharama. Hebu tuwatie moyo, kwa sababu kama utashindwa kuangalia kile mwenzako amefanya kwa ajili ya Mungu kikaharibika na wewe unatazama, si jambo jema. Fikiri kama ungekuwa ni wewe umejitoa kufanya kazi kama hiyo, alafu mtu mwingine anaharibu, utajisikiaje? Ni kweli tunatoa sadaka, lakini tunapenda kuona kwamba sadaka zetu zinatenda kazi iliyokusudiwa, na unapoiona ile sadaka ambayo umetoa unajisikia kubarikiwa, unajisikia vizuri. Si wote, wako wachache ambao wanashindwa kuzingatia mambo hayo. Hebu basi sisi ambao tunashindwa kufanya hivyo, Mungu atusaidie tuangalie watoto wetu. Kina mama, niwaombe sana, watoto tumewaleta hapa kanisani kwa ajili ya ibada. Ukaa na mtoto hakikisha kwamba anaangalia madhabahuni. Unajenga na kupanda kitu kizuri ndani yake. Ndio maana tulisema kwamba watoto wetu wawe na vipindi vya kutosha vya Sunday. Lakini kuna watoto wengine ambao ni watoto ambao wanatakiwa wakae kule, wanakaa kanisani. Ni jambo la kusikitisha. Tusiwape kazi zaidi wahudumu wetu na mashemasi kwa kazi ambazo tunaweza sisi wenyewe tukazifanya. Hakuna sababu, maana tunawaongezea kazi ambayo sio ya lazima. Lakini cha msingi, mtoto wako mwangalie, mdhibiti. Haujaja hapa mtoto wako atunzwe na shemasi au atunzwe na mhudumu kanisani. Sio utaratibu huo. Tunawanyima hata nafasi ya kumwabudu Mungu kikamilifu, kwa sababu atakalia masuala hayo ya kutembea tembea huko na huko. Maana wewe umeshindwa kumtunza mtoto wako. Mungu amekupa ni zawadi, basi mtunze mtoto wako, mkue, akue katika kumjua Mungu. Sasa anakaa kutembea kule nje, alafu sidhani kama kuna watu ambao na kutafuna majojo na mambo mengine kama hayo. Hata hayo hayafai. Mungu atusaidie sana. Ninasema kwa huzuni, si jambo jema katika nyumba ya Mungu. Kunatakiwa hali ya usafi na utulivu, mambo yote yakae vizuri na kila mtu awe ni baraka kwa mwenzake. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, fanyika kuwa ni baraka, kwa sababu unaweza ukasababisha wenzako wajikwae, wataabudu bila amani. Kwa sababu ya nini? Mambo yako hayajakaa vizuri. Ni jambo dogo tu na ni rahisi kulifanya. Una mtoto, kaa naye. Kama watoto labda ni wengi pamoja, kaa na mume wako basi. Wa baba tukae na wake zetu ili watoto tuwatunze pamoja. Bwana asifiwe sana. Sifundishi unyumba, lakini ndio ukweli. Mungu atusaidie sana. Amen. Basi ninaomba na najua kwamba tutafanya hivyo, nikiwaomba mashemasi na wahudumu wasaidie katika jambo, walifuatilie. Mtu ambaye atakuwa ni mbishi, Asaidiwe. Maana kuna watu wengine ni wabishi sana huko. Wache ubishi na ukorofi, si jambo jema. Unataka kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Naamini umenielewa na Mungu akubariki sana. Mzee wetu wa zamu kuanzia kesho ni Mzee Ibrahimu Hosea. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Karibu.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.